Naam, shukran sana mkuu wa kitengo cha KTN Hassan Juma kwa taarifa hiyo. Ni kongamano ambalo limefanyika leo katika nchi ya Bahrain kuhusu kuendeleza soka hasa ulimwengu mzima. Tuachane na kuendeleza soka ulimwengu mzima, manake huwa soka inaanza mashinani, na tuzungumzie kuhusiana na kuongoza soka katika kaunti ya Trans Nzoia na nao vijana wakakamavu ambao wanasaidia katika ukuzaji wa michezo katika kaunti ya Trans Nzoia. Kwanza naye jamaa ambaye amesema kule chini ya kufai anafaa kuingia katika uongozi ili kuweza kusaidia hasa kukuza talanta, Bwana Allan Chesang, anajiita Honorable Allan Chesang, ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la kwanza kaunti ya Trans Nzoia. Karibu kwa Zilizala Viwanjani.
Asante sana.
Wanasemaje Trans Nzoia?
Trans Nzoia wako sawa? Wako sawa na
Na umedokezea kuwa ulikuwa bingwa wa mchezo wa table tennis miaka hiyo, bingwa wa kitaifa.
yes. Bingwa wa kitaifa Kenya.
Na unaweza tueleza tu umekuwaje katika career yako kucheza mchezo wa table tennis kabla hata uamue kujitosa katika ulingo wa kuongoza?
Kwanza kabisa nilianza kucheza nikiwa form 1 na kuanzia form 2 nilianza kushinda nationals sababu ya ile bidii ambayo nilikuwa naweka katika mchezo.
Naam.
Na kutoka form 2 nimekuwa national champion since form 2 mpaka after form 4. Then nika join the national team. Actually nilijoin national team nikiwa form 2. So na nilianza kuenda kuwakilisha Kenya nikiwa bado shule, nikiwa form 2, form 3, nikiwakilisha Kenya hapa Congo Brazzaville.
Naam.
So kupitia hapo ndio maana nilizidi kabisa kuongeza bidii na naweza sema mchezo imenitembesha karibu country zaidi ya 30.
30. Ya, kwa hiyo ulikuwa karibu we Segun Toriola wa
Yeah, na niki Segun Toriola alikuwa number 1 na Segun Toriola,
ambaye ulikuwa Segun Toriola wa Kenya.
Segun Toriola wa Kenya.
Segun Toriola wa Kenya.
He is a very good friend of mine na tulikutana All African Games. Na after All African Games alinichukua kwa klabu yake Ufaransa, nikawachezea karibu miezi 7.
Naam.
Sasa nimerepresent both Kenya na kule nje pia.
Namna mwenzako alikuja naye ni Bwana Bruce Cheti ambaye ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia. Karibu kwa studio, na pia unaweza tuelezaje kuhusiana na michezo kaunti ya Trans Nzoia hivi sasa iko vipi?
Asante. Kwa hivyo vile mmesikia majina yangu naitwa Bruce Cheti, nikiwa kiongozi wa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia. Ningependa kusema kwamba kaunti ya Trans Nzoia ni kaunti moja ambayo imebarikiwa katika kaunti 47. Naona kwamba tumeweza kukuza talanta na ni kaunti ambayo iko na vipaji. Ukiangalia kama soka tuko na wachezaji ambao wametoka katika kaunti ya Trans Nzoia, kina Mheshimiwa Allan Chesang wametoka Trans Nzoia, kina Noah Wafula wametoka Trans Nzoia. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwa ufupi ya kwamba ni kaunti ambayo imebarikiwa na vipaji.
Naam. Kitu gani ambacho kimekufanya ukasema acha kwanza niingie katika usimamizi ili niweze kusaidia kuendeleza michezo katika kaunti ya Trans Nzoia hasa katika eneo la kwanza?
Vile mi naona ni kuwa uongozi pia inasaidia sana kufinyilia vijana wasiendelee, sababu hatuna uongozi mzuri katika leaders wa michezo. So nimeona mimi mwenyewe nichukue hiyo dokezo ya kuwa nataka kuingia kama leader kwanza kabla sana nikuze hizi talanta. Lakini pia nimefanya vitu mingi sana kule chini Trans Nzoia.
Naam, unaweza tueleza tu mambo gani kama pengine kuna michezo ambao umeandaa na imechukuliwaje katika eneo hilo?
No, na promote vijana sana na nimekuwa nikiweka sport tournaments, nimekuwa nikipromote trainings, hata international trainings kama Segun Toriola amekuwa hapa kama mwezi mmoja last month amekuwa hapa, na tumekuwa tukijaribu kufanya vitu mingi kama volleyball, soccer, table tennis pia, swimming pia nilikuwa swimmer national champion.
Naam.
So tunakuza kwa hizo njia mbalimbali.
Naam.
Yeah.
Bwana Bruce, tangu ugatuzi uanze na unajua sasa hii kaunti mbalimbali zimeanza kuona mazao na matunda ya ugatuzi. Je, kaunti ya Trans Nzoia ipo miundo msingi, pengine kuna viwanja vinajengwa kaunti mbalimbali, kuna viwanja vya kukuza michezo ambavyo vimeanza kujengwa, ama fedha za michezo umezipata wewe kama kiongozi wa vijana kaunti ya Trans Nzoia?
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tumekuwa na changamoto ambazo si haba. Katika kaunti ya Trans Nzoia umeona kwamba tumeweza kuwa na changamoto tele ya kwamba hatuna vile viwanja, hatuna training centers, hatuna zile facilities, ya kwamba bado tuko nyuma. Na pia kuna ile dhana ya kitambo ya kwamba talanta hailipi. Lakini saa hizi ya kwamba kuna mtu mguu wake umemwekea chakula mezani. Kwa hivyo ningependa kusema pia kwamba Trans Nzoia hatuna viwanja vya kutosha na wala hatuna ile training ama facilities za kutosha, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba tunaona kwamba kuna ndugu zetu ambao wamejitosa kwa uwanja wa ulingo wa siasa, na tunatumainia wakienda kupita watakuja watusaidie tukuwe na good structures na pia vile vile tuweze kuwa na uwanja na tuweze kuwa na ile training katika kaunti ya Trans Nzoia.
Mbali na soka, maanake soka tunajua kila sehemu inachezwa na watoto wanaipenda. Kuna mchezo gani ambao pengine imekithiri katika eneo la Trans Nzoia?
Asante sana. Katika kaunti ya Trans Nzoia tunacheza kuna rugby, kuna wakimbiaji. Ukiona sehemu kama ya Cherang'any, mbunge aliyo sasa hivi Wesley Korir ambaye ni mbunge wa Cherang'any, unaona kwamba walianzisha ile kitengo ya wakimbiaji. Kwa hivyo Trans Nzoia tumebarikiwa na michezo mingi sana. Tuko na table tennis, tuko na badminton, tuko na michezo mingi sana.
Naam.
Ni kaunti moja ambayo imebarikiwa. Na hata vile nyinyi wenyewe mnajua kwamba mnasema kwamba Trans Nzoia is the basket of Kenya. Kwa hivyo ni basket of Kenya kila kitu.
Naam.
Kwa mazao, vyakula, kwa michezo na vile vingine pia.
Allan, Wakenya wanasikiza sasa katika kaunti ya Trans Nzoia na wanatazama na wanakuona, wanasema mambo ambayo pengine utawaambia kuwa pengine wakuchague wewe, na endapo tarehe 8 mwezi Agosti itafika na tunajua kwa Mheshimiwa Allan Chesang ndiye mbunge wa eneo la kwanza, mambo gani ambayo utaanza kuhakikisha kuwa unatilia maanani katika kaunti hiyo?
Kwanza kabisa mimi kama mwanaspoti, unajua kadi ya kukosa hizi vitu zote, hizi facilities, unapata kwamba hata ukiangalia kwa level ya mashule unapata wana football kama St Anthony's nimesoma pale, wanashinda nationals, juzi wameshinda hockey, table tennis wasichana St Monica's Girls, Wiyeta Girls wanashinda mpira. Unapata kadi ya hata hizi changamoto ambayo tuko nazo, bado kuna talanta. Sasa mimi nikiingia pale nitahakikisha ya kuwa hizi facilities zote ziko, tutahakikisha tumetafuta hizi facilities. Tumejaribu kuongea na county government ya kuwa watengeneze stadiums za kisasa ambaye zina contain hizi facilities zote, inakuwa na boxing area, mahali ya tunaweka ile stadium ya kisasa ile wakimbiaji, ile flat, inaitwa flat surface hiyo, wakimbia, yani hizi zile facilities za kisasa ya wanaweza pata training vizuri.
Naam. Naam.
Pia tutazidi kuongeza coaches na training kuanzia watoto wadogo mpaka wazee, kila mtu una vile unawapatia training na vile wako.
Naam, manake michezo huanza mashinani.
Yeah.
Shukran sana kwa wageni ambao wamekuja na mshikilie sana Bwana Bruce Cheti, manake inaonekana ndio cheti chako cha kuingia bungeni. Na mtazamaji, kufikia hapo tunabudi ila kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani. Shukran sana kwa wageni wote tuliokuwa nao kwenye studio, na pia shukran za dhati kwako mtazamaji kwa kutuazima masikio na macho kwa muda wa saa zima. Sio mchezo kama ninavyosema kila siku, ili kupata uhondo kamili wa sport. Tumekuwa na Mheshimiwa Bwana Allan Chesang na pia Bwana Bruce Cheti ambaye ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia, wanasaidia ili kuweza kuhakikisha kuwa michezo inasonga mbele katika eneo hilo. Kufikia hapo nasema shukran sana, na kabla hata sija kuaga, naona upande wa pili wa studio mwenzangu Zubeda Kome katika jukwaa la KTN ameandaandaa jikoni, sijui ana yapi ambaye ametuandalia leo katika jukwaa la KTN. Zubeda,
Shukran sana Abula, nimekuwa nikifuatilia kipindi chako hicho, kipindi kizuri sana cha Zilizala Viwanjani. Muda usio kwa mrefu tunaingia kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Leo tuko naye gavana wa kaunti ya Laikipia kuangazia ile vuta ni kuvuta ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika Jubilee kuhusiana na utoaji wa vyeti kufuatia ile shughuli ya mchujo iliyoandaliwa ambayo imekuwa ikifuatwa na utata. Je, unaona kwamba Manchester United wataibuka washindi? Kwa sababu mimi unajua ni shabiki mkubwa wa timu hiyo.
nakuona hata haina haja uniambie umevaa jezi ya Manchester United, maanake ni rangi nyekundu.
Tayari niko tayari.
Man U tayari unajua baada ya ushindi wa bao 1 bila jibu, na ndilo kombe pekee ambalo wanashikilia msimu huu. Kwa hiyo naona nafasi nzuri wanao ya kuingia fainali leo na kuandikisha ushindi, maanake hata asiposhinda sare inawatosheleza kuingia fainali. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwao.
Naam, shukran Abula.
Naam, asante sana Zubeda Kome. Katika muda usio mrefu utakuwa naye katika jukwaa la KTN na mambo mengi ambayo ameandaa kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yake katika jukwaa la KTN. Nasema asante sana mtazamaji, tukutane tena kesho katika Mashabiki Maskani. Usikose uhondo, manake kesho tuko Kenya na Tanzania kwenye Mashabiki Maskani. Tukutane tena hapo kesho. Asante sana.